Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Huyu Wanavumbua TV, karibuni sana katika kusikiliza yale yaliyojiri baada ya kuona kwamba dirisha dogo limefunguliwa katika usajili ambao unafurahisha katika mioyo ya watu wengi wakisema ni uongo, hawajui kuwa usajili ni tetesi. Kwa kama nyie Wanavumbua TV mlio subscribe na kuendelea kusubscribe na ku TV yetu muweze kupata kwamba usajili hata Ulaya kama unafuatilia, mchezaji anaweza kuongelewa na timu 20 kwa wakati huo huo mmoja, lakini hata timu hizo 20 asiwepo hata timu iliyomchukua. Kisa cha kuongelewa kwa huyo mchezaji ni fununu tunazozipata sisi waandishi wa habari na lazima tuwafikishie nyie. Kwa hiyo sio uongo, ni tetesi, na tetesi zinakuwa zina mwisho wake, au sio? Utaweza kumuongelea sana kuhusu Kichuya kwamba amesaini labda JKT, kumbe Kichuya alishasainishwa muda mrefu Yanga. Utaweza kumuongelea sana Niyonzima kwamba anarudi Simba, kumbe alishasainishwa muda mrefu Yanga. Lakini zote habari zinakuwa zinauza kulingana kwamba watu wanazipokea na kujua kuwa ni ipi iliyo kweli au iliyo nzima. Katika habari hizi tumekuja na habari njema kuhusu Mark Makusu. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Habari tuliyoileta hapa ni habari njema iliyo nyeti kabisa. Katika habari hii ni kwamba Mark Makusu amekuja tena Yanga, amekuja Yanga, ameonekana katika majengo ya Yanga ili aweze kusainishwa katika dirisha dogo ili aweze kuwa mchezaji rasmi wa Yanga. Wengi wanafikiria kwamba wana hela. Siku nyingi tunaongeaga kwamba Simba na Yanga sio kwamba zinaga hela, ila kuna wapigaji ndani ya klabu. Sababu hizo timu ni timu zenye mashabiki. Timu yoyote yenye mashabiki duniani au Afrika au nchini kwao huwezi kuitwa ni timu maskini hata kama hawana mdhamini. Nakwambia ukweli kwamba kuna wapigaji wa pesa tu pale, sababu Simba na Yanga ni timu ambazo zina mashabiki, zina uhakika. Sababu kila yani popote waendapo kucheza ligi kuu wenyewe wana uhakika na viingilio vya wachezaji kwanza. Alafu wanauza jezi. Alafu kuna watu wanajitokeza tu kuzipa Simba na Yanga, kwa mfano SportPesa pale kwa inatoa hela Yanga. Kwa sidhani kwamba Yanga ambavyo hawapi wachezaji kama wanadai kweli mishahara hiyo, tetesi za carpet hizo ambazo zinakuwa ni za ukweli au za uongo. Sawa, kama hawapi kweli mishahara inakuwa ni kitu cha uonevu na kwamba ni unyanyasaji wa kikazi, kwamba wananyanyasa wachezaji kuwa hawawapi hela, wakati Yanga kipato wanacho cha kuwapa hela. Ile ya kusema ukata ni ukata, wanakula hela wale viongozi. Kwa Mwanavumbua TV, kama mimi ni mtathmini wa michezo na kuongea ukweli, sisi wasema ukweli ndio maana tupendwi, tunakufa haraka, lakini Mungu analilinda kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wa watu wote aliye hai. Kwa jina la Yesu, kemea pepo katika Yanga Sport Club. Okay. Tupo katika viwanja vya Yanga Sport Club ambako jana kulikuwepo na mafuriko hapa katika uwanja wa Kaunda katika jengo lao la Yanga Sport Club ambako kuna jangwa hapa, wanasema Jangwani. Alafu Makusu ndiye habari ya mjini sasa hivi hapa katika mitaa ya Kariakoo kwamba huyu jamani kweli anataka achezee ligi kuu ya Tanzania bara kupitia Yanga Sport Club. Uwezo wa kumlipa Makusu upo na uwezo wa kununua Makusu upo, ndivyo viongozi wa Yanga walivyosema. Sema kama watu wanahisi kama Yanga ni maskini waseme hivyo hivyo, lakini wao ndo wakubwa, klabu bora ukubwa Tanzania kuliko zingine. Habari hii imefahamika kwamba Makusu yupo hapa nami namuona kwamba ameonekana kwenye viwanja vya Yanga na kwa kuja huku kusaini, anasaini ili aweze kusaini miaka miwili, kisa miaka miwili ili aweze kuchezea Yanga Sport Club. Katika habari hii hatuna mengi zaidi ya kusema, tutaendeleza endapo habari hii itakamilika. Mwisho wa siku, endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Makusu asaini miaka miwili Yanga Sport Club. Asante sana.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.